Habari za wasaa huu mpenzi mtazamaji wa Kigahe Online TV, karibu sana katika matukio ambayo yamejiri hivi punde katika channel ya Kigahe Online TV. Nikusihi usisahau kusubscribe, usisahau kushare video hii ambayo unaitazama kwa wakati huu. Na kwa machache ambayo yametujia kwa hivi punde ni kwamba bunge la Uingereza limepitisha sheria inayoruhusu watu kusaidiwa kufa ambayo inawalenga wagonjwa wanaosumbuliwa na magonjwa ya kufisha kama vile saratani, ambapo wataweza kuomba kukatisha maisha yao kwa msaada wa wataalamu wa afya. Msaada huo umepitishwa na wabunge wa kuchaguliwa katika bunge la House of Commons, ambapo wabunge 330 wamepiga kura ya ndio dhidi ya wabunge 273 waliopinga mswada huo uliopigiwa kampeni kwa muda mrefu kabla ya kupita. Hatua hiyo itaifanya Uingereza kuwa mojawapo ya nchi chache duniani zinazoruhusu watu kusaidiwa kujiua kwa msaada huo ambao utapitishwa na bunge la House of Lords, ambalo ni bunge la pili la Uingereza linalowajumuisha wabunge wateule kama vile majaji, waadhiri na watu walioteuliwa kutokana na ufanisi wao. Sheria hii itaruhusu wagonjwa ambao wamepewa taarifa na madaktari kama wamebakiza kipindi cha miezi 6 kuchagua kuishi au kumaliza maisha yao kwa hiari, lakini lazima ithibitishwe na madaktari wawili na jaji wa mahakama kuu kwamba mgonjwa husika ameamua kufanya uamuzi huo mwenyewe. Uingereza itajiunga na nchi kama vile Canada, New Zealand, Hispania na baadhi ya majimbo ya Marekani kama Oregon na California, ambapo tayari watu wanaruhusiwa kujiua kwa kusaidiwa na baadhi ya madaktari kuwa hawawezi kuendelea na maisha. Wafuasi wa sheria hiyo wanasema itawasaidia wagonjwa kuepuka mateso ya mwili na kupunguza mzigo wa huduma. Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya wananchi wa Uingereza wanaunga mkono sheria hiyo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.